Masanja Television, we do gospel.
Okay, mtazamaji wa Masanja TV, nipo na mtangazaji maarufu kabisa ni wa katika sasa katika muziki ya dance hapa Tanzania. Najua sura sio ngeni na jina sio geni. Anafahamika kwa jina la BENI KINYAIYA. Napiga naye story mbili tatu kidogo uweze kumjua zaidi na mambo mengine mengine, au sio? Eh bana, mambo vipi?
Ah, poa, niambie.
Fresh ni aje?
Kama kawa.
Mashine mzee umewaka.
Kama wewe vile. Ah, sikushindi yani.
Mara nyingi unaonekana uko umeshine unawaka zaidi. Labda tuseme ndio lifestyle yako au inakuwaje?
Ah, kupendeza lazima of course. Kwani yaani unajua sisi ni ma role model ya watu, sio?
Yeah.
Unapotokeza mtu anataka kujua, nataka nivae casual kama BENI KINYAIYA. Kwa hiyo lazima kidogo uwe up to date, sio?
Yeah, okay sawa, labda unaweza kwa haraka haraka labda unaweza kuambia kwa leo umetupia kama gharama kiasi gani?
Sijafanya upembuzi yakinifu. Kwa hiyo nisingependa kwa haraka haraka ndio, lakini mimi sio mtu wa kiki.
Kwa haraka haraka lakini labda. Yeah, sure.
Sio mtu muongo muongo, a a. Nikikwambia sijafanya upembuzi yakinifu, niamini hivyo, lakini vitu vyangu tu ambacho mimi nataka tu nikwambie vitu vyangu ninavyovaa ni original. Hicho tu OG.
Yeah.
Hicho tu ndo ninachoweza, lakini maswali si shilingi ngapi? Si milioni 3. Ah, mimi siko humo bwana. Lakini OG hapa ni OG international.
Unajua ukizungumzia BENI KINYAIYA ni mtu ambaye sasa maarufu katika mishe nyingi nyingi zaidi kujichanganya, lakini zaidi tuseme hujihusisha na mambo ya skendo labda kiki vitu kama vile pale kama mtangazaji, lakini pia ukiwa ni mwigizaji wa Bongo Movie. Unaona labda hiyo wewe unaichukuliaje hasa kwa wasanii ambao wanafanya kiki nini mazungu vitu kama vile pale, wewe unazungumziaje?
Kiki sio mbaya kwa sababu kiki kiko dunia nzima, all over the world. Kwa hiyo kiki inasaidia pale maana kiki sasa inategemea ni kiki aina gani. Kuna kiki ambayo unaweza ukaifanya ikapamba brand yako, na kuna kiki ambayo unaweza ukaifanya ikabomoa brand yako. Kwa hiyo inategemea kiki ya aina gani ambayo unataka kuifanya na kwa madhumuni gani, labda kutoa kazi ama ni kwa namna gani. Lakini narudia tena kusema inategemea ni aina gani ya kiki, kama ya kubomoa ama kujenga.
Okay, sawa.
Ziko za aina mbili.
Wewe ulikuwa unaimba vile ni msanii enzi hizo kitambo unatoa ngoma zako, sasa hivi vipi game?
Ah, nitarudi tena soon. Yaani nataka tu niwaambie kabla ya Christmas lazima nitoe video pamoja na audio. Ehe, iko njiani.
Labda unaweza kadokeza kidogo, labda hata kionjo kidogo ambacho hata kidogo au wataiba.
Ah, inaweza kabla sijatoa watu okay, wameka chorus pale, nitarudi tena studio, utanirudisha mdogo wangu, haiwezekani.
Wataiba. Labda kwa haraka haraka watu wanachukuliaje muonekano wako, the way you looking, vitu kama vile pale?
Ah, ndio nilivyo. Kwani mimi na muonekano gani? Yaani mimi ndio nilivyo yani. Yaani ndio nilivyo na nilivyozaliwa ndio hivyo yani.
Unakunywa maji mengi nini?
Hakuna cha kunywa maji mengi mimi. Angalia mikono yangu. Ukitaka kujua kwamba mtu anakunywa maji mengi, angalia vidole vyake. Umenielewa? Angalia vipepsi. Ukitaka kujua watu wanakunywa maji mengi, nenda kamwangalie mtu kama Nyoshi na watu wengine wa Kongo, ndio utajua maji mengi ni yapi. Alafu ndio utajua sasa.
Lazima kuna tofauti juu na chini. Unaona sasa, sikia hizi tattoo, unaona umejichora tattoo nyingi zaidi. Hizi zina maana gani hasa labda?
Ah, zina maana yangu mimi mwenyewe. Kila tattoo ina maana yake. Siwezi kuambia sasa hivi kwa sababu ya swala la muda.
Sawa, hapa kati kuna skendo ilitokea kashfa nini ilizungumzwa na Dudu Baya, labda akakutaja kwenye zile list, na wewe kama media wewe unazungumziaje?
Yani huyo mtu hivyo vitu unavyotaka kujua kupata ufafanuzi wangu, mfuate yeye ndio atakwambia.
Yeye alizungumza na akathibitisha.
Ah, mimi siwezi kumtaja wala kumzungumzia kwa sababu nikimtaja nikimzungumzia kesho anaposti. Sitaki kutoa kiki sasa hivi.
Labda hata kwa upande wako alichozungumza kina ukweli au ni uongo?
We mtu bogus kama yule anaweza kuzungumza kitu cha ukweli? Mimi nimeenda shule. Unaelewa? Kwa hiyo mimi ndio maana umeona nimekaa kimya. Nina mdomo, nina kila kitu. Kama yeye yuko kwenye mitandao na mimi niko huko huko. Nina platforms nyingi za kuweza kumjibu kwa namna yote, lakini mimi hapana. No.
Kwa hiyo unahisi labda alikuwa ana lengo gani hasa, au mnabifu naye labda alipelekea hadi kwa kukutaja?
Mimi sina bifu. Kwanza mimi sina ukaribu naye. Sina bifu naye afu sina ukaribu naye. Yaani sio ndugu yangu, sio rafiki yangu. Tunakutana tu mitaani kama hivi au kwenye party kama hizi basi hivyo, lakini sina kitu kingine. Mimi sina ukaribu naye kabisa. Yeah, no.
Okay, labda sasa tuseme kwamba labda una lipi la kumwambia labda Azizai, kwa sababu sasa hivi maneno mengi yanatapakaa zaidi, interview nyingi anataja.
Achana na huyo mtu bwana, we nioje masuala mengine kabisa. Mimi swala ya kumzungumzia yeye kumpa kiki siwezi.
Okay, labda wewe hicho kitendo unakizungumziaje hasa kwa hapa Tanzania, kwa sababu ndio kimekiki hapa kati na ukiwa kama mmoja wa waandishi
Nimesha kujibu kwamba ukitaka ufafanuzi mfate yeye mwenyewe. Umeniuliza masuala yangu binafsi nimekujibu. Umeona haitoshi, umeenda tena kwa huyo mtu. No.
Nasikia hiyo ni moja ya story ambayo utakao tujue nini.
Sio gym, hapana, mimi najitunza, nakula vizuri, nalala vizuri, najitunza. Ndio maana unaona
Tuje kwenye familia yako Dani. Mpaka sasa ni baba watoto wangapi? Una mke, una mtoto, una watoto?
Mimi hapana, sijaoa lakini nina watoto wawili. Wa kike na wa kiume.
Mama tofauti au mama yule?
Mama tofauti. Na watoto wawili wa kike.
Sasa kwa nini umri unaenda mzee mpaka sasa hizi huja?
Na sababu zangu mpaka sasa hivi za kukaa hivyo. Ikifika wakati watu kama nyinyi nitawaita mje mkusanyike kama kawaida.
Neno la mwisho sasa kwa Dudu Baya unamwambiaje?
Masanja Television.